Kama role model naichukua, na tuko pamoja na wenzangu wa Wizara ya Elimu, tutashirikiana tuone namna gani tuwapelekee viongozi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ili ichukue kama role model, tuambukize shule zingine nao watumie mfumo kama huu. Kwa inawezekana kabisa vijana pamoja na nyewe walimu mlioandaa huu mfumo mkawa ndio machampion wa kwenda kueneza huko sehemu nyingine.
Anasema vijana.
Kwa hiyo tunawapongeza sana na tumeona, tumeshuhudia jinsi teknolojia inavyorahisisha kazi.
Vijana. Yeah.
Na hii ndio anayesisitiza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba elimu ya ujuzi. Hii ndio elimu ya ujuzi, kwamba mnatatua changamoto kwa kutumia teknolojia na ujuzi wa kuandaa mfumo wa upigaji kura unaorahisisha kazi. Badala ya upigaji kura kutumia siku nzima, mnatumia saa moja kwa kupiga kura. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kuweza kutumia mfumo na vijana wale walioandaa, walioshughulika na kuandaa mfumo. Nadhani tufanye jambo fulani hata wapate katuzo fulani.
Yeah, ni kweli.
Nashukuru, nikaribishe viongozi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia nao waongee kidogo kutokana na mfumo huu wa upigaji kura wa kidijitali kutoka Kibaha Sekondari. Karibu.
Asante. Nadhani madam ameongea yote ambayo na sisi tungetamani tuyaongee, lakini kwa kuwa ameshamaliza hamna haja ya kuyarudia. Ila kikubwa tupongeze vijana ambao wametengeneza huu mfumo. Kama ni kweli mmetengeneza wenyewe, jamaa mtafika mbali sana. Yani mmefanya kitu kikubwa kwa level ya sekondari, mtu anatengeneza mfumo, sio swala dogo. Kwa tunaamini maprograma baadaye wa nchi watatoka Kibaha.
Sawa sawa.
Na kama alivyosema madam, tutaona namna tuna mafunzo yanaendelea kule. Tutaona namna ya kumkava mwanafunzi mmoja, lakini atashia na wenzake wote kile kiasi ambacho tutampatia.
Jamani,
Asanteni sana.
asante sana viongozi, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Tumeshuhudia wenyewe namna ambavyo Kibaha Sekondari kama sehemu ya shule mbalimbali za vipaji, lakini tukaona ni vizuri fursa ambayo tumeipata kutoka serikalini ya kuwa na madarasa janja, kwamba hiyo fursa sasa tuitumie, walimu pamoja na vijana wetu. Ndio maana vijana huwa wanatumia hicho chumba kwa ajili ya vitu mbalimbali. Sasa walipokuja na hili wazo, tukalipokea kwa mikono miwili, tukaambia waendelee na maboresho ambayo tuliwaambia wafanye, ni kweli waliyafanyia kazi. Tunawashukuru sana, lakini pia tunawashukuru kwa jinsi ambavyo tumetoa maboresho tutayafanyia kazi ili kusudi huu upigaji kura tuuboreshe maradufu. Pia tuwapongeze sana na pamoja na zawadi ambazo umeahidi kwa vijana, nadhani itakuwa ni chachu zaidi kwa vijana wengine ambao walikuwa na sita sita. Vijana, tuwapongeze sana viongozi. Tuko pamoja sana viongozi.
Asante.
Tupelekeeni salamu zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kwa jinsi ambavyo madarasa haya tumeyapokea, bado tunaendelea kuyatumia, si katika zoezi hili tu, lakini hata katika kujifunza. Sasa hivi kwa mfano upande wa somo la biolojia, yani mwanafunzi tunapomfundisha jinsi ambavyo chakula kinavyoingia mdomoni na kuyeyushwa, huwa tunawapeleka kwenye chumba hicho, anashuhudia live jinsi kinavyosagwa na nini mpaka kinaingia kwenye mfumo wa damu na hatimaye kuingia kwenye chembe chembe mbalimbali kwa ajili ya kutoa nguvu na kadhalika, na pamoja na maeneo mengine sijui wevu kwenye masomo ya fizikia. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumefaidika sana na mifumo hii ambayo imewekwa hapa Kibaha Sekondari. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi kwa kushuhudia hili zoezi mzuri. Asanteni sana, karibuni tena.
Asante. Naomba nitoe rai.
Pamoja na wote, lakini picha ya kumbukumbu na vijana wangu hawa kwetu itakuwa ni kumbukumbu itakayodumu kwa wakati.
Yes.
Kwa pamoja na wote, ningewaomba na sisi labda tungeweza kama kutoka hapo au hapa tungetafuta mazingira mazuri, lakini tuwe na picha pamoja na timu yetu ya ushindi.
Sawa. Labda nitoe rai.
Naam.
Mimi nasimamia e-learning ofisi ya Rais TAMISEMI, mambo ya elimu kwa TEHAMA. Nitoe rai na ombi vijana hawa waweze kuona namna gani ya kuandaa mfumo kwa ajili ya e-learning kwa masomo mbalimbali ambao tunaweza kuintegrate pamoja na zile smart board na madarasa janja, nayo itaweza kusaidia.